Salia bado jijini Dar es Salaam, vijana nchini wametakiwa kutumia vipaji walivyo navyo kwa lengo la kujiajiri na kuacha utegemezi wa kuajiriwa. Wito huu umetolewa na mwanamitindo wa kimataifa Tanzania anaishi Marekani, Flaviana Matata, wakati akizindua rasmi bidhaa yake ya rangi ya kucha ambayo itatumika kama bidhaa ya urembo kwa Watanzania. Beni Mwanantala ametuandalia habari ifuatayo.
Hii ni nembo ya Tanzania, hasa akiwa nje ya taifa lake. Mbali na kupiga hatua ya maendeleo kwenye shughuli zake za mitindo, lakini bado ameitangaza nchi yake kimataifa. Waswahili wanasema mwenda kwao si mtumwa. Huyu ni Flaviana Matata ambaye amerejea nchini kutoka huko ughaibuni, na hapa anazungumzia lengo lake la uzinduzi huo wa rangi ya kucha.
Rangi ya kucha ndio product yangu ya kwanza, lakini zitafuata vingine, kwa maana vitu vinavyohusisha mikono na miguu vya spas. Kwa maana itakuja nail polish removers, itakuja buff and filers, nail cutter, hand cream na vitu kama hivyo.
Flaviana ameongeza kuwa itakuwa faraja ikiwa Watanzania watathamini cha kwao, ikiwemo bidhaa za Watanzania kuuzwa kwenye maduka ya Watanzania pamoja na nje ya nchi.
Nitafurahi sana na itanipa faraja pale nitakapoingia salon au cosmetic store kwamba kuna bidhaa za Watanzania. Unajua sio mimi tu ambaye na bidhaa za urembo, mfano kuna kina Sheer Illusion, wana sijui lipstick, foundation na nini. Tujaribu kuwapa kipaumbele kwanza wajasiriamali wa nyumbani kuliko kuleta product za watu wengine.
Nao wadau wa mambo ya urembo nchini wamempongeza Flaviana kwa hatua hiyo na kusema ni muda sasa kwa vijana wa Kitanzania kujifunza kutoka kwake na wasio wepesi kukata tamaa.
Kitu ambacho kinaendelea kwa sasa hivi kwa Flaviana Matata ni kitu kizuri na ni cha kimaendeleo, kwa sababu hivi vitu tumekuwa tukiviona kwa wenzetu ambao wameendelea zamani, labda Ulaya, Marekani, mastaa wanavyotumia majina yao ili kutengeneza pesa.
Mimi nimefurahi sana kwa sababu nipo katika Flaviana Matata Foundation, kwa naona kwamba Flaviana ameingia sasa kwenye ujasiriamali ambao tunauhitaji sana kama foundation, kwa sababu inasaidia watoto wa kike ambao anawasupport kuweza kufanikiwa na kujua kwamba tunakoelekea ni kuzuri.
Nadhani Flaviana ni mfano kwetu. I mean, she's an example to most of us girls who are growing up. Anatuonyesha kwamba we can make something.
Na washauri kwamba wasiogope, kama anaona kuna role model wake labda mwenye saluni anayoipenda au mwenye duka ya vipodozi au alofanya biashara inalingana na yeye, asiogope, kwa sababu mimi Flaviana hakuogopa, alinifuata akaniambia, dada, naomba uwe mentor wangu, na ninamshauri na nina uhakika atafika mbali, kwa sababu mimi ni tayari na maduka matatu na nina market ya beauty tayari kwenye soko la Tanzania.
Baadhi ya vijana wa Kitanzania wamekuwa na ndoto kama za Flaviana Matata, lakini kinachowakwamisha ni kukosa kuungwa mkono pamoja na kujiamini. Mafanikio haya ya Flaviana huenda yakawa na msukumo zaidi kwa vijana wa Kitanzania kujiamini na hatimaye kufanikiwa. Ben Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.